Wako walioandaliwa kwa ajili yako kukuhudumia, kukutumikia. Hao sio wengine. Eliya damu wa pili Mungu wa majeshi amewaweka makuhani. Hao makuhani unaona mbele hao, hawa sio kwamba ni mabosi wako, sio kwamba ana vyeo. Kama wako wanafikiria kwamba tunatafuta vyeo, sisi hatuna mpango na vyeo. Sisi tunafanya kazi ya kukutumikia wewe. Ndio kazi ya Eliya kizazi cha nne. Amina, amina. Kwa hiyo wako makuhani hapa kwa ajili ya kukustarehesha. Wao ndio wamepewa kukuongoza, kukujenga, kukusaidia, kukufundisha. Wana neno la maarifa kwenye biashara. Wana neno la maarifa kwenye wajibu wa moto. Wana neno la maarifa kwenye miradi mbalimbali. Usifike kwamba huyu ni kuhani tu hajui kulima. Hapana, wanajua kulima, wanajua kufuga, wanajua kufanya moja, mbili, tatu, yote wanajua. MJUMBE amesema Mungu haiti fala. Sawa si sawa? Kuhani mwenye agizo na maono, aliyepakwa mafuta na Eliya, mwenye moyo wa Eliya, mwenye nafsi ya Eliya, mwenye roho ya Eliya, yeye sio fala na hawezi kuwa fala. Ana uelewa wa mambo mangapi? Yote. Ngoja nikwambie. Twende kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Neno la Mungu atajiinulia kuhani aliye mwaminifu. Atajiinulia kuhani aliye mwaminifu, ambaye atakayefanya sawa sawa na mambo yote. Hebu sema mambo yote yaliyomo kwenye moyo wake Mungu na kwenye nia yake, ili ambariki. Kwani umefika hapo? Samueli wa kwanza, sawa, sura ya 2 mstari wa 35.
Sura ya pili mstari wa 35. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawa sawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu.
Kamata neno hili, atakayefanya sawa sawa na mambo mangapi? Huyo anaweza kuwa fala huyo. Mwenye kuelewa mambo yote yaliyomo kwenye moyo wa Mungu ni fala huyo? Kama anaaminiwa na Mungu, wewe usipomwamini ni sawa.